Kaketi. Basi ni wakati tena mwingine mzuri tunapokwenda sasa kulisikia neno la leo. Tuombe. Baba, tuna kila sababu ya kuja mbele zako Mungu, tukikushukuru kwa ajili ya neema yako na uweza wako na msaada wako ambao umetufikisha mahali hapa siku ya leo. Tuko mbele zako tukihitaji kulisikia neno lako, nawe ni Mungu ambaye unalituma neno ili lipate kutusaidia. Basi neno hili Mungu rehema likatusaidia sisi watu wako, maana unalituma kwetu kwa sababu unajua tunao uhitaji katika yale ambayo unakwenda kutufunulia na kutufundisha, katika jina la Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho AMKA WEWE USINZIAYE. AMKA WEWE USINZIAYE. Waefeso sura ya 5 na mstari ule wa 14. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 na mstari ule wa 14. Hivyo husema, AMKA WEWE USINZIAYE, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Hivyo husema, AMKA WEWE USINZIAYE, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Mwanafunzi wa Yesu, mtu aliyemwamini Kristo, ni marufuku kabisa kusinzia au kulala usingizi wa kiroho. Maana kibiblia huko kunaitwa ni kufa kiroho. Tunaona wakati mmoja Yesu anawaambia wanafunzi wake waombe, lakini wao wakalala usingizi. Wakalala usingizi wakati Yesu alipokuwa anaendelea kuomba. Katika kitabu kile cha Luka sura 22 mstari wa 40 mpaka 41, alafu mstari wa 45 mpaka 46. Luka 22 mstari wa 40 mpaka 41, alafu 45 mpaka 46. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Mstari wa 45 mpaka 46. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo tunaona kumbe kuna uwezekano wa mwanafunzi wa Yesu kulala usingizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Upo uwezekano mkubwa mwanafunzi kabisa Yesu akalala usingizi, kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe hapa alikuwa na wanafunzi wake na akawa ameenda nao kuomba, lakini akawakuta wamelala, na aliwaambia waombe, wakalala usingizi. Kumbe si ajabu mwanafunzi wa Yesu kabisa akajikuta amelala usingizi. Ndio maana maandiko yanasema, AMKA WEWE USINZIAYE, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Sasa kusinzia au kulala kiroho ni jambo baya sana, kwa sababu kibiblia mtu huyu anahesabika ya kwamba amekufa kiroho. Ndio maana Yesu, watu wale ambao alikuwa anakutana nao katika miujiza ile ambayo aliwafufua wale wafu, watu wakasema kwamba watu wamekufa, Lazaro amekufa. Lakini Yesu alipofika akasema huyu amelala usingizi, na akawaambia wanafunzi wake, twendeni tukamwamshe Lazaro, amelala usingizi.
Kufa ni kama kulala na kulala ni kama kufa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 11, Yohana sura ile ya 11 mstari pale kwenye mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Yohana sura 11 mstari wa 11 mpaka 14. Aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Kwa hiyo kufa ni kama kulala na pia kulala ni kama kufa. Kwa hiyo kusinzia kiroho au kulala usingizi wa kiroho ni kama kufa kabisa kiroho. Maana Yesu hatakuja kwa ajili ya watu waliolala, atakuja kwa ajili ya watu walio macho. Na katika andiko hilo katika Waefeso 5:14, hapo kwenye Waefeso 5:14 tunaweza kuona maandiko hayo, maneno yake. Hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu. Maana mtu amekuwa ni wafu, amekufa. Amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyesinzia kiroho huyo anahesabika ya kwamba amekufa, network yake ya kiroho inakuwa imekata. Mtu aliyesinzia, aliyelala, hajui kinachoendelea, amelala, amesinzia. Sasa mwanafunzi wa Yesu aliye hai, kuna mambo ambayo yatadhihirika kwake katika tabia na matendo ambayo yataonekana. Na kwa hayo unaweza ukajikagua kwamba umelala, umesinzia, umekufa au uko macho kiroho. Tabia zitakazodhihirika kwa wanafunzi wa Yesu aliye hai. Kwanza, atakuwa ni mtu ambaye bado anaendelea kujikana nafsi yake na kumfata Yesu. Maana mwanafunzi wa Yesu anatakiwa ajikane nafsi yake na kumfata Yesu. Atakuwa tayari kuingia gharama. Ziko gharama za maamuzi atakayofanya, ziko gharama za matendo atakayofanya, zitakazodhihirisha kwamba huyu bado ni mwanafunzi wa Yesu aliye hai. Luka sura 9 mstari wa 23. Luka sura ya 9 na mstari ule wa 23. Akawaambia wote, huyo ni Yesu mwenyewe, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Sio siku moja, sio siku moja, kila siku anifuate, ajikane mwenyewe, awe tayari kuachana na mambo yanayomletea furaha ambayo huenda Yesu amemwambia aachane nayo. Awe tayari kukubali mahali ambapo ataingia gharama, hata kama itaonekana ni hasara, lakini yu tayari kuacha jambo hilo na amfate Yesu mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unaweza ukaambia kwamba kuna ibada hapa, lakini ili uweze kuja ibada inabidi uache kazi zako, uache biashara zako, uache mambo fulani ambayo yalikuwa yanakuletea raha au yanakuletea faida kubwa ya kimwili. Uliache hilo jambo uje mahali Yesu amekwambia uje. Huko ni kujikana nafsi, ni kukubali hasara, ni kukubali gharama kila siku itakapobidi, ili umfate Yesu mahali alipo au amekwambia uende. Hiyo ni ishara kwamba huyu mwanafunzi bado yu hai. Lakini ukiona kwamba kwako inakuwa ni gharama, Inakuwa hapana, hutaki kuingia hiyo hasara, hauko tayari kujikana. Bado kuna jambo ambalo linakuzuia kwamba hapana, usiende. Wewe unaweza kuwa ni mwanafunzi wa Yesu ambaye unasinzia, umekufa kiroho. Kule kujikana hakuko tena, na tayari tutaanza kuona shida zinazotokana na kutokujikana kwako. Tutaanza kuona shida hizo zinaanza kutokea kwenye maisha yako ya kila siku ya imani. Lakini sio hilo tu, mwanafunzi wa Yesu atafahamu wakati wote kwamba aliokolewa ili azae matunda na matunda yale yapate kukaa. Sio jambo la siku moja, sio jambo la siku mbili, lakini ni sehemu ya maisha yake kama mwanafunzi wa Yesu kwamba atazaa matunda. Angalia kwa mfano miti ya matunda, hiyo ni labda ni mwembe au mchungwa au matunda yoyote yale. Hakuna mtu ambaye anakwenda kuhimiza kwamba unatakiwa mwaka huu mwembe uzae embe. Majira yake yakifika, msimu wake ukifika, utaanza kuona maua wenyewe tu, ni asili maua, alafu ni maandalizi, matunda yanakuja. Ndivyo anavyokuwa mwanafunzi wa Yesu aliye hai. Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Yohana sura ya 15 na mstari ule wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliochagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Mwanafunzi wa Yesu atajua wajibu wake huo wa kuzaa matunda, na matunda hayo yatakaa. Lakini kwake mtu anayesinzia, kwake mtu aliyelala usingizi, itabidi wakati wote huwa anatikiswa tikiswa na amshwa kwamba wewe, kuna kuzaa matunda, kuna kufanya hivi na hivi. Lakini sivyo ilivyo miti ya matunda. Hakuna mtu anayetikisa, ni asili. Ukifika msimu utaanza kuona miti ile inatoa maua, ikiwa ni maandalizi ya kuzaa matunda. Na ikiwa mtu huyu hakuna matunda, hakuna kuzaa, tayari yuko usingizini, amesinzia, amekufa kiroho. Lakini sio hilo tu, mwanafunzi wa Yesu, kwenye pointi namba 3, atamfuata Yesu na kumtumikia kila atakako kwenda bila manunguniko. Bila manunguniko. Atajua kwamba ni wajibu wake kumfuata Yesu na sio mwanadamu. Ni wajibu wake kusikia sauti ya Yesu na kumtumikia kila atakako kwenda bila manunguniko. Ndivyo walivyokuwa wanafunzi wa Yesu nyakati zile alipokuwepo duniani. Yesu alikuwa anazunguka zunguka mijini na vijijini, na wanafunzi wake walikuwa wanaambatana naye. Alikuwa swala kusema, sasa Yesu huko unaenda wapi? Mbona unakwenda mijini na sisi umetutoa vijijini? Sisi umetoa vijijini, au unakwenda vijijini, sisi tumezoea mjini. Haikuwa hivyo. Alikokwenda Yesu, wanafunzi wake walimfuata. Bwana Yesu asifiwe. Walimfuata, na sio kumfuata tu, wakawa wanamhudumia kwa mali zao, na hatuoni wakinungunika au wakilalamika. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara, wale wanafunzi 12, walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herodi, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hakukuwa na manunguniko, hakukuwa na malalamiko.
Hao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Kule Yesu alikokwenda walikwenda pamoja nao, wakawa wanamhudumia hivyo. Mwanafunzi wa Yesu atajua wajibu wake wa kuambatana na Yesu na tena wa kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupigiwa kelele wala nini. 4, mwanafunzi wa Yesu atakuwa mtii kwa kila neno atakalofundishwa na Yesu. Tutaweza kuona wakati mmoja wanafunzi ambao walilalamika wakaondoka wakamwacha Yesu kwa sababu ya neno lile ambalo liliona kwamba ni gumu. Lakini Yesu hakuwarudisha wala hakulitangua lile neno. Wala waliobakia na wao wakawauliza, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Wakasema, twende wapi Bwana? Wewe unayo maneno ya uzima. Wakabaki. Lakini walikuwa wametii. Walikuwa wametii yale mafundisho, wakabaki. Hiyo ndio sifa ambayo pia itaonekana kwa wanafunzi wa Yesu kwamba watatii, watakuwa tayari kutii neno lile ambalo Kristo anawafundisha. Ndivyo tupasavyo sisi. Sisi hatuna tofauti yoyote na hao wenzetu waliotutangulia, kwamba tutaendelea sisi nasi kuwa watii kama wao walivyotii. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 9. Maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu atakuwa mtii katika neno la Kristo ambalo atajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kuona kwamba kuna kutokutii maneno ya Mungu katika mambo ambayo tumefundishwa neno la Mungu, ujue kuna kusinzia au tulishalala usingizi zamani, tulishakufa kiroho zamani. Maandiko leo yanatuambia amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kwa hiyo Kristo anawaangaza watu ambao wamefufuka katika wafu, watu ambao hawasinzii, watu walio macho. Ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza baadaye maana yake ni nini maneno hayo, kwamba Kristo atakuangaza. Kumbe wako watu ambao tumeachwa sasa hivi, Kristo hatuangazi. Hatuna nuru yake Kristo, hatuna mwanga wake Kristo. Kristo hatuangazi kwa sababu ya usingizi, kwa sababu ya kusinzia. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, mwanafunzi wa Yesu atajua kuwa kumwamini Yesu maana yake ni kukaa katika neno lake. Tunaposema tunamwamini Yesu, maana yake tunaishi sawasawa na maneno yake. Ndio maana kumwamini Yesu. Kumwamini Yesu haina maana kukiri mdomoni kwamba mimi ninampenda Yesu. Ni zaidi ya hapo. Unapokaa na kuyatendea kazi yale maneno ambayo Yesu aliyasema, huko hasa ndiko kumpenda Mungu. Amen. Kwa hiyo ikiwa ni watu ambao tunakiri tu katika midomo yetu au tunakuja tu kanisani kama hivi na kusikia neno, lakini tukitoka hapa hatuliishi lile neno la Kristo, sisi si wanafunzi. Kama ni wanafunzi, basi ni wanafunzi ambao tumesinzia, ni wanafunzi ambao tumelala, ni wanafunzi ambao tumekufa, hatuko hai. Na namna hiyo neno la Mungu linatuhitaji tufufuke katika wafu ili Kristo atuangaze. Bwana Yesu asifiwe. 6, mwanafunzi wa Yesu atajilinda nafsi yake na yule mwovu.
Tutajua kwamba yuko shetani anayeharibu maisha ya watu. Yuko shetani anayetafuta maisha yetu. Yuko adui, yuko mharibu, yuko yeye ambaye wakati wote anatutafuta, anatunyemelea. Kwa hiyo tutakuwa ni watu ambao tunajilinda. Hatutakwenda kila mahali, hatutafanya kila jambo, hatutakuwa huru kiasi hicho hadi tukijua ya kwamba yuko adui anayetufuatilia, yuko adui ambaye anatuotea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo mwanafunzi wa Yesu atakuwa makini sana. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 18. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Lakini mwanafunzi huyu aliyesinzia, aliyelala, anaacha kujilinda, na baada ya kujiacha kujilinda, yule mwovu atamgusa. Ndio maana yake. Yule mwovu atamgusa, atapata mlango, kwa sababu mtu huyu amelala. Unajua, unapokuwa umelala usingizi alafu kujilinda, hata usingizi wa kimwili, ndipo mbu atakapokuja kukushambulia, ndipo utakapopata mashambulizi ukiwa usingizini, ndipo wezi watakapokuja na majambazi, na hutajua, na utapata madhara. Hukujilinda, hukujilinda. Lakini yeye aliyejilinda, wala yule mwovu hamgusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia kwa ufupi sana mambo machache ambayo yataonekana kwa mwanafunzi wa Yesu ambaye yu hai, hajalala. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Maana yake nini? Kristo atakuangaza ikiwa hujalala usingizi, uko macho. Kristo atakuangaza. Twende tuone zaidi katika kitabu kile cha Isaya. Isaya sura 60 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa pili. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vile tumeona hapa kwamba amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kwa hiyo maana yake ni nini? Katika kitabu cha Isaya sasa tunaona juu ya mtu ambaye ameamka, ametoka usingizini, ameamka, amefufuka katika wafu, na sasa Kristo anamwangazia huyo mtu. Huyu mtu aliyekuwa anamsinzia, huyu mtu aliyekuwa amelala, huyu mtu aliyekuwa amekufa kiroho, sasa yuko vizuri na Mungu wake, na Kristo sasa anamwangazia nuru yake. Ndipo inapokuja katika Isaya hiyo, huo mstari wa kwanza hapo sura 60, anasema ondoka uangaze. Maana nuru ya Kristo tayari Inakuangaza. Sasa ondoka wewe uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii ina giza. Giza ni uovu. Ni uovu ambao umeifunika dunia. Ni maisha ya dhambi yasiyo ya haki ambayo imeifunika dunia. Dunia ambayo imejawa na watu wasiomwamini Mungu. Dunia ambayo imejawa na watu ambao kufanya dhambi, kufanya uovu ni kitu cha kawaida tu, na wao hawaoni kama ni dhambi. Wanaweza kufanya uovu hadharani na hawana shida yoyote na wana ujasiri wote. Sasa maandiko ndipo yanaposema kwamba giza litaifunika dunia, na limekwisha ifunika dunia giza. Tayari giza liko, na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya uovu ulioko sasa, katikati ya giza lililoko sasa duniani, katikati ya uovu uliokithiri na ambao unapewa majina majina na unatukuzwa na wanadamu walio waovu duniani na kuona kwamba hayo mabaya ni mambo mema, na yanaonekana ni mema, yanaonekana ni fashion, yanaonekana ni mitindo iliyoko duniani sasa ambayo kila mtu anatakiwa awe kwa namna hiyo, atende huo uovu. Ikiwa wewe utafufuka katika wafu, ikiwa wewe utatoka katika uovu huo, ikiwa wewe nuru ya Bwana itakuangazia katikati ya hilo giza, katikati ya hilo giza kuu ambalo limefunika kabila za watu, na wewe umetoka unaangaza kwa kuwa nuru yako imekujia, ukawa unaangaza sasa kwa utukufu wa Mungu. Umetoka miongoni mwao kwa sababu ya imani yako ulio nayo katika Kristo. Uko hai katikati ya hilo giza la namna hiyo. Ndipo maandiko yanasema hivi, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko hivi, mambo mengi yale ambayo tunahitaji kwa Mungu, tunayahitaji kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haya yanawezekana tu pale ambapo sisi tumeinuka katikati ya giza, tumelikataa hilo giza na tukaamua kwamba nuru yake Kristo iangaze katika maisha yetu. Tukasema kwamba utukufu wa Mungu utakuja juu yetu. Tunaposema kutoka utukufu na kwenda katika utukufu mwingine, huo utukufu wa Mungu unakuwa kwetu tu pale ambapo tunaangaza, tumetoka usingizini, tumeukataa usingizi, tumekataa kusinzia, tumekataa maisha ya uovu, tumekataa kuwa watu wa dunia hii. Katikati ya giza nene, katikati ya giza kuu, tumeamua kuwa watu tulio hai katika Kristo, na kwamba Kristo atutumie katika kuangaza katika maisha ya haki ya namna hiyo. Sasa tukasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na imeshaifunika tayari, na giza kuu litafunika kabila za watu, imeshakuwa. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Sasa hapa kwenye utukufu wake utaonekana juu yako, huu utukufu wa Mungu unaokuwa juu ya mtu ambaye anaangaza kwa nuru yake Kristo katika maisha haya ya giza, katika maisha haya ambayo wengi wanasinzia, wamelala, lakini wewe ukalikataa giza, ukasema mimi nitaangaza. Utakapokubali kuangaza, utukufu wake Bwana unakuja juu yako, na huo utukufu utaonekana. Sasa kile tunachokihitaji sisi katika maisha yetu, hapa ndipo kunakuwa na gharama zake, bali Bwana atakuzukia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Nafikiri sasa tuendelee hapo. Tuendelee hapo katika mstari sasa wa 3 hapo kwa Isaya sasa. Tuone Bwana akikuzukia wewe. Bwana akikuzukia wewe na utukufu wake ukionekana juu yako, mambo gani yatakayotokea katika maisha yako? Isaya 60 mstari wa 3 mpaka wa 7. Isaya sura ya 60 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 7. Na mataifa wataijilia nuru yako. Aha. Kwa sababu utukufu wa Bwana umekuzukia wewe katikati ya giza, giza kuu, katikati ya uovu uliokithiri, katikati ya ubaya ambao hauna mipaka. Na Bwana amesema kwamba atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Sasa kwanza mstari wa 3 anasema hivi, na mataifa wataijilia nuru yako. Unajua watu wengi leo tunatafuta kibali, tunatafuta kufanikiwa, tunatafuta kupokea mambo mazuri, tunatafuta baraka. Vitu hivi lazima kuwe na nguvu ya kuvivuta. Lazima uwe na kibali na kuwe na nguvu ambayo iko pamoja na wewe, inaambatana na wewe, ya kuvuta baraka, ya kuvuta mafanikio, ya kuvuta ustawi, ya kuvuta utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani kama hakuna utukufu wa Mungu, nuru yake Kristo, ambayo itaonekana juu yako wewe. Unakumbuka kwa mfano wakati ule Yesu alipokuwa amezaliwa, wale mamajusi ambao walipewa zile habari kwamba Yesu amezaliwa mtoto mwanamume, yuko katika hori ya kulia ng'ombe. Wale watu walikuwa wanaifuata nyota iliyokuwa inawaka na ilikuwa juu ya mahali pale ambapo Yesu alikuwepo amezaliwa, wazazi wake walikuwa pamoja naye. Kulikuwa na nyota fulani ambayo tunasoma katika Biblia ilikuwa inaonekana, na wale mamajusi wakawa wanaongozwa na nyota ile kufika mahali Yesu alikuwa amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nifuate tu utaelewa. Sasa hii nyota haikuwako pale kwa bahati mbaya. Ile nyota ilikuwa ni utukufu wa Mungu ambao ulikuwa juu ya mtoto yule aliyezaliwa. Maana hakuwa mtoto wa kawaida. Amen. Utukufu wa Mungu ulikuwa juu yake. Na ule utukufu si tu ulikuwa juu yake tu, lakini ulionekana. Watu waliona. Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Haiwezekani Bwana akuzukie na utukufu wako kuonekana juu yako, utakaovuta watu wengine, utakaovuta vitu vinavyohitajika, kama wewe haujaangaza katikati ya giza kuu.
Maana nuru inaonekana vizuri sana mahali ambapo kuna giza totoro, kuna giza nene. Kukiwa na mwanga kidogo tu mahali hivi, ule mwanga unaonekana kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo ndilo ambalo linazungumzwa hapa katika maandiko haya. Na mataifa wataijilia nuru yako. Wataijilia nuru yako, na sio nuru yako hasa, ni nuru ambayo Bwana ameiweka katika maisha yako. Maana wewe unaangaza. Kama unaangaza kwa utukufu wa Mungu, kwa ajili ya yule Kristo Yesu ambaye umemwamini, kwa ajili ya maisha yako ambayo umeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, katikati ya giza lililoko sasa hivi, kwa mfano katika maisha haya, katikati ya giza lililoko katika ulimwengu huu sasa, lakini wewe umekuwa ni mwanafunzi wa Yesu mwaminifu. Huyo Kristo uliyempokea, yeye ni nuru. Yeye ni nuru. Nuru hiyo itaangaza kutoka mbali. Mungu anasema utaonekana kutoka mbali na mataifa wataijilia hiyo nuru iliyoko kwako katika jina la Yesu. Mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4. Inua macho yako utazame pande zote. Wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Mstari wa 5. Ndipo utakapoona kutiwa nuru na moyo wako utatemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Mstari wa 6. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa, wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba, kama ilivyokuwa kwa Bwana Yesu pale. Walimpelekea dhahabu na uvumba kwa sababu utukufu wa Bwana ulimjia ukaonekana juu yake. Watu wakaifuata ile nyota, wakampelekea dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Mstari wa 7. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayoti watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi nikuambie tu kwamba Mungu anajidhihirisha kama yeye alivyosema kwamba mtu akinipenda mimi na Baba yangu tutajidhihirisha. Tutajidhihirisha. Mtu akimpenda Mungu, kumpenda Mungu kutaambatana na mtu huyu kuishi maisha ya unyofu, maisha ya haki. Haijalishi kuna giza kiasi gani, huyu mtu ataendelea kubaki kuwa mwanafunzi wa Yesu mwaminifu. Haijalishi huyu mtu anakabiliana na majaribu gani, huyu mtu ataendelea kuwa mwanafunzi hai wa Yesu. Chochote kile ambacho kitakuja mbele yake, huyu mtu atakuwa tayari kwa lolote lile, bila kujali kwamba mazingira yako namna gani. Tofauti sana na kizazi chetu tulicho nacho. Ndio maana sasa ni vigumu kuona katika kizazi hichi yale ambayo Mungu aliyakusudia yawe juu yetu. Linapokuja giza, giza la uovu, linapokuja giza, giza sio nguvu za giza, na sisi tunaenda na maji, na sisi hatuonekani tena, tunapoteza uaminifu wetu. Sasa namna hiyo Kristo anakuwa hawezi kutuzukia wala hawezi utukufu wake ukaonekana juu yetu. Haiwezekani. Kwa sababu utukufu huu unadhihirika mahali kwenye giza, na mtu huyu bado anaendelea kuangaza. Mtu huyu bado anaendelea kuisimamia imani. Mtu huyu bado anaendelea kumtumikia Mungu wake. Mtu huyu hasinzii halali, bado Yesu anakuwa ni Bwana. Kama ni maombi, mtu huyu bado anaendelea kuomba. Hakika mtu wa namna hiyo, Bwana anasema atamzukia mtu huyo Na utukufu wake utaonekana juu yake mtu huyo katika jina la Yesu. Hilo ndio tatizo. Hilo ndio tatizo ambalo tunakabiliana nalo wakati tulio nao. Warumi sura 13 mstari wa 11. Warumi, tumekuwa ni watu ambao tunafata upepo. Mwanafunzi wa Yesu huwa afati upepo. Warumi 13 mstari ule wa 11. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Tukiujua wakati, huu ni wakati mbaya, huu ni wakati wa giza, hizi ni enzi za uovu, hizi ni nyakati mbaya. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, unatakiwa kuamka, utoke usingizini, utoke katika kusinzia. Amka sasa, ufufuke na kutoka katika wafu, ili Bwana apate kuangaza katika maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo Bwana anakosa watu ambao nyakati hizi angeweza kuangaza na kuweza kuistajabisha ulimwengu kwamba mtu huyu katika mazingira haya, yani ni mtu ambaye Kristo anaangaza maishani mwake kana kwamba hakuna lolote lile ambalo linatokea. Ndio, ni kwa sababu mtu huyu ameamua. Ameamua. Na Bwana atamzukia mtu wa namna hiyo, na anasema utukufu wake utakuja juu ya huyu mtu katika jina la Yesu. Lakini Bwana anakosa watu. Anakosa watu ambao ataangaza, watu ambao utukufu wake atauweka juu yao. Na utukufu wa Bwana ukiwa juu yako, lazima maisha yako yabadilike. Lazima. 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 Lakini sasa sisi tunakwenda na mambo ya nyakati yanayoendelea. Unajua bwana sasa hivi yani hali ni ngumu, na sisi tunaingia kwenye ngumu, tunanungunika na sisi. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanunguniki. Wao walikuwa wanaamini kwamba Kristo ambaye alikuwa pamoja nao alikuwa anatosha kuwatangulia na kupambana na mazingira yoyote, haijalishi kwamba mbele yao kulikuwa na nini. Maadamu wana Yesu, wanajua watapita mahali popote pale katika jina la Yesu. Sivyo tulivyo sisi, tunaangalia kwa macho ya nyama. Unajua sasa hivi, yani sasa hivi. Haya. Wengi wanarudi nyuma, wengi wanaacha imani, wengi wasijue kwamba haya ndiyo ambayo ilikuwa imeandikwa na yatatukia. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Hii ni saa ya kuamka na kutoka katika usingizi. Maana yeye anayekuja anakuja, na alishasema kwamba nyakati zikikaribia hali itakuwa namna gani. Ndio maana maandiko sehemu nyingine inasema changamkeni. Mtakapoyaona hayo changamkeni. Huu ni wakati wa kanisa kuchangamka. Huu ni wakati wa kanisa kuangaza. Huu ni wakati wa kanisa kushinda. Huu ni wakati wa kanisa kuonyesha ulimwengu kwamba sisi ni watu wa Mungu na huyo Mungu anaangaza katika maisha yetu. Mataifa waje kutafuta msaada kwetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni pale ambapo kanisa linajitambua. Ni pale ambapo tunautambua wakati. Maana Biblia inasema kwamba tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Huu si wakati wa kulala. Oh. Tukilala hatutakuwa tofauti na watu wengine. Tukisinzia tumekufa. Na Yesu hatembei na watu wanaosinzia, hatembei na watu wanaolala usingizi. Wala kanisa linalosinzia, kanisa linalolala, hilo sio kanisa ambalo Yesu atadhihirika hapo. Lakini yeye ataambatana na watu ambao wameutambua wakati, wameamka na kutoka usingizini, kwa maana wanajua hiyo ndio saa ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 21 mstari wa 20 alafu mstari wa 28, alafu mstari ule wa 31 mpaka 32. Luka 21 mstari wa 20, alafu mstari wa 28, alafu mstari wa 31 mpaka 32. Nasoma mstari wa 20 kwanza. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Mstari wa 28. Mstari wa 28. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mstari wa 31 mpaka 32. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yanayoendelea sasa hivi sio mambo ambayo yanatokea hapa tu. Fuatilia, ni kanisa lote la Mungu ulimwenguni. Kanisa linasinzia, kanisa linalala usingizi. Hatuna tofauti na mfano ule ambao tunapewa wa wanawali wale 10 ambao walikuwa wanamsubiri bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamsubiri bwana harusi na wakawa na taa zao. Wanawali wale 10, wanawali wale watano waliokuwa wenye hekima wakazijaza mafuta taa zao, wakachukua na mengine ya akiba. Wale ambao walikuwa hawana hekima wakajaza mafuta taa zao, wasichukue ya akiba. Usiku ulipoendelea sana, usiku wa manane, ndipo kelele zikaanza, bwana harusi anakuja. Hao wengine kumbe taa zao zimekwisha mafuta, wakahitaji msaada kwa wenzao, wakamwambia hapana, hata tutosha sisi na ninyi, hebu nendeni mjini mkatafute mafuta huko. Walipokwenda mjini, huku nyuma ikawaje? Bwana harusi akafanya nini? Akaingia. Akaingia. Kwa hiyo nyakati hizi kanisa la Mungu limelala usingizi, linasinzia, na ni wakati ambao uliamriwa, ni wakati ambao uko kwenye unabii. Lakini wale watakaotoka usingizini wakati huu, wale watakaotoka usingizini na Bwana akawaona kwamba umeamka, wametoka katika wafu, wamefufuka, Bwana atawaangazia hao. Utukufu wa Bwana utakuwa juu yao hao. Mungu atawatumia hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mambo hayo, maandiko yanasema hivyo. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinua vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Ukombozi wenu umekaribia. Inapoonekana mambo yanaharibika sana, kumbe ukombozi wetu umekaribia. Ni mahali ambapo tunatakiwa kutoka katika usingizi, tutoke katika kusinzia. Maana Bwana amesema ikiwa tutatoka katika kusinzia, tutafufuka na kuwa wafu. Bwana amesema nuru yake itatuangazia, utukufu wake utakuwa juu yetu. Na utukufu wa Bwana ukiwa juu yetu katika mazingira kama haya, hatutakuwa watu wa kawaida. Maana wengine wamelala, wengine wamelemewa, wewe uko macho na utukufu wa Bwana uko juu yako. Oh, utaanza kuangaza. Na Biblia inasema kwamba mataifa watakujilia wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ndio tuonekana ni msaada wakati watu wengine wote wamelemewa, wengine wote wamelala, wewe bado unaonekana unaangaza. Utukufu wa Bwana uko juu yako. Kwa nini watu wasikukimbilie? Kwa nini watu wasije kwako kutafuta msaada? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja wana wa Israeli walikuwa katika vita na Wakanaani, na taifa lile la Wakanaani kule alikuwepo amiri jeshi mmoja alikuwa anaitwa Sisera. Alikuwa hodari sana, na Biblia inaeleza jinsi ambavyo walikuwa na magari ya chuma zaidi ya 900. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa hawana nguvu hizo za kijeshi. Lakini alikuwako nabii mmoja mwanamke alikuwa anaitwa Debora. Mungu akamwambia Debora kwamba sasa hebu mwite huyo Baraka, mwambie kwamba nimemchagua yeye ndiye ambaye ataongoza vita ya kuwashinda hawa Wakanaani. Maana wana wa Israeli walikuwa wanamlilia Mungu kwa shida waliokuwa wanaipata kutoka kwa Wakanaani. Debora mtumishi wa Mungu akamwambia, mwambie Baraka aongoze hiyo vita, atafute askari 10,000. Lakini Baraka, huyu mtu alikuwa anaitwa Baraka huyo, hakuwa na imani. Akasema hapana, kama Mungu kweli anataka mimi niende vitani na vita nitashinda, basi twende na wewe Debora, na wewe uwepo. Akaambia sawa. Lakini akaambiwa kwa sababu amehitaji Debora mwanamke ambatane naye, basi jambo hilo halitamletea utukufu. Pamoja na ushindi ulioko mbele yao, lakini yeye hatapata utukufu ambao Mungu alikusudia, kwa sababu hakuamini mpaka anataka ambatane na Debora. Lakini mwisho wa siku vita vile walishinda. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda vitani na vita vile wakashinda. Sasa angalia wimbo huu au maneno ya wimbo ulioimba katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 5 na mstari wa 12. Tuone maneno yaliyokuwepo katika wimbo ambao ulikuwa na uimba. Waamuzi sura ya 5 mstari ule wa 12. Amka, amka Debora, amka, amka, imba wimbo, inuka Baraka, wachukue mateka wao waliokuchukua mateka, e mwana wa Abinoamu. Kumbe amka, amka Debora, amka, amka, imba wimbo. Wakati huu wimbo ulikuwa unauimba, wameshinda hiyo vita. Ndio maneno haya yanaimbwa. Amka, amka, imba wimbo, inuka Baraka, wachukue mateka wao waliokuchukua mateka, e mwana wa Abinoamu. Kumbe tunapokuwa tumelala, tumesinzia, tunachukuliwa mateka. Ndio maana sasa pamoja na mafundisho ulio nayo sasa, pamoja na kwamba kuna mambo uliojifunza kama hivi unasikia unahuzunika, unataka kufanya vile ulivyojifunza, huwezi. Ni kwa sababu ulipolala, uliposinzia, ulichukuliwa mateka. Nafsi yako imechukuliwa mateka, wewe mwenyewe umechukuliwa mateka. Ulikuwa umelala, adui amekuja amekuchukua mateka. Huna uwezo tena, huna nguvu tena. Lazima vifanyike vita kama vita ulioifanya Debora na Baraka, wakamshinda amiri jeshi huyu Sisera. Ndipo sasa unapoweza kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuamka kwa nguvu zako, maana huu sio usingizi wa kimwili. Hata usingizi wa kimwili wakati mwingine lazima aje mtu mwingine akuamshe. Tena wengine kwa kuwatikisa sana, fulani fulani fulani, wewe amka wewe. Anageukia tu upande wa pili, wewe sasa mbona uamki? Nakuja. Ukimwacha anaendelea na usingizi. Amekwisha kuchukuliwa mateka huyo usingizini, amekwisha kuchukuliwa huyo mateka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo hilo ambalo lipo hapa katika wimbo. Amka, amka Debora, amka, amka, imba wimbo, inuka Baraka, wachukue mateka wao waliokuchukua mateka, e mwana wa Abinoamu. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba watu wamechukuliwa mateka, lakini Bwana leo anataka kutuamsha na anasema tuamke, tuamke, tuinuke. Na anasema tuwachukue mateka wale waliotuchukua sisi kwa mateka. Kwa msaada wa Bwana tunatakiwa kuamka. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunatakiwa kuamka, tuwachukue mateka wale waliotutwaa sisi na kuwa mateka yao. Hata tumelala usingizi tunaoshindwa kuamka, Bwana leo anataka kukuamsha. Bwana leo anataka uwatwae mateka waliokufanya wewe kuwa mateka katika jina la Yesu. Wako waliokufanya mateka, ndio maana huwezi kuomba.
Wako waliokufanya mateka pamoja na maarifa ulionayo. Ndio maana huwezi kumtumikia Mungu, huwezi kufanya huduma ile ambayo ulikuwa unaifanya mwanzo. Umechukuliwa mateka. Oh, najua mimi nilikuwa na bidii sana. Ndio, umechukuliwa mateka ulipolala usingizi, uliposinzia. Hata sehemu nyingine maandiko semaje? Watu walipolala ndipo adui alipokuja akapanda nini? Magugu. Usingizi wowote ule wa kiroho hauwezi kukuacha salama. Utakuwa na ufahamu zako kweli, mambo mengi kwenye akili yanakuja na kwenye mwili yanakuja. Fanya basi. Huwezi. Tufanye basi kama jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya zamani. Zamani sisi tunafanya hivi, haya tufanye, tunajifunza tufanye. Haifanyiki. Ulishachukuliwa mateka. Na kama umechukuliwa mateka, maana ni kwamba umeingia mikononi mwa mwenye nguvu kuliko wewe. Lazima aje mwingine mwenye nguvu amfunge yule aliyekuchukua mateka, amnyang'anye hayo mateka, na wewe uache huru na yale mateka, na sisi tunayageukia, tunawachukua wao mateka sasa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Ndio. Yesu akawaambia, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Luka 21 mstari wa 36. Luka 21 mstari ule wa 36. Luka 21 mstari ule 36. Basi kesheni ninyi kila wakati, sio siku moja. Huyu ni Yesu mwenyewe aliyejaa maarifa, aliyejaa ufahamu, ndani yake kuna uungu. Hilo ndilo neno ambalo anatuambia. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. No shortcut. Hakuna njia mkato, asikuongopee mtu. Kwa hiyo ukiona hiyo hali ya usingizi, hali ya kusinzia inayokupata, ndugu yangu, lazima ujue kwamba yamekusudiwa mambo mabaya maishani mwako. Yamekusudiwa mabaya. Hutashangaa utakapoanza kuona mambo mabaya yametokea. Hutashangaa utakapoanza kuona kuna vitu ambavyo sio vya kawaida, unaanza kuviona sasa. Unaanza kuota njozi za ajabu, mara si unafukuzwa na nyoka, mara si unafanya nini. Hutashangaa. Hutashangaa utakapoanza kuona mbona mabaya yanaanza kutokea, mbona ajali, mbona hivi na hivi. Hutashangaa umechukuliwa mateka. Unatakiwa kufufuka katika wafu, utoke katika usingizi huo, Kristo akuangaze, utukufu wake uje juu yako, wewe mwenyewe uanze kuangaza, uanze kuangaza nuru ya Kristo, uanze kufanya yale ambayo mwanzo ulikuwa unayaishi, tena zaidi ya hayo, kwa kadiri unavyomjua Bwana wako Kristo Yesu aliye nuru. Anza kuyaishi hayo. Tuko katika wakati mbaya. Tunapoyaona haya tujue kwamba wakati umekaribia, na adui anaachilia roho ya usingizi. Kanisa lipate kulala, wale wanafunzi wa Yesu walale usingizi, wala wasiishi tena maisha yale ya haki ambayo Bwana wao aliwafundisha, Bwana wao aliwaelekeza, wala wasimtumikie tena Mungu. Wadhani ikiwa Kristo atarudi leo na kulikuta kanisa liko katika hali hii, maana yake ni nini? Ndio maana sehemu nyingine akauliza kwamba je, Kristo atakapokuja duniani ataikuta imani? Atatukuta tuko macho? Atakukuta unasinzia, umelala? Ole wetu kama tutakuwa tumesinzia. Ole kama tutakuwa tumelala. Hicho ni kifo cha kiroho. Heri yake yeye ambaye atakutwa anafanya nini? Anagawa posho. Huwezi kugawa posho kama utakuwa umelala usingizi. Agawaye posho huyo yuko nini?
Yuko macho, ni mwanafunzi wa Yesu aliye hai. Hayuko usingizini. Yuko macho, anajitambua, amefufuka katika wafu. Nuru yake Kristo inaangaza na utukufu wa Bwana uko juu ya mtu huyo katika jina la Yesu. Sasa hivi tunahitaji kanisa la Mungu liwe macho ili tupate kuangaza ulimwenguni na utukufu wake Yesu uje juu ya kanisa hilo, na hilo kanisa mataifa watalikimbilia. Hapo mahali patakuwa ni makimbilio, na Bwana anasema mahali pa namna hiyo, watu hao kile wanachokihitaji kwa Bwana kitakuwa juu yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema amka wewe usinziae, fufuka katika wafu na Kristo atakuangaza. Kristo anawaangaza watu waliofufuka. Kristo anawaangaza watu walio hai. Kristo anawaangaza watu waliotoka gizani. Nuru yake itakaa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vyema ukajua kwamba tumechukuliwa mateka. Tumechukuliwa mateka. Na namna yoyote ya kupiga hesabu zako mwenyewe baada ya kulisikia somo hili haitakusaidia. Nimejifunza leo, kuanzia leo naamka. Yaani kuanzia leo naamka wapi? Mara ngapi ulimshapanga hivyo? Mara ngapi umeshakusudia kwamba utoke usingizini? Umechukuliwa mateka. Umechukuliwa mateka. Maisha yetu yanapochukuliwa mateka, hatuwezi kujiondoa sisi wenyewe. Tunahitaji msaada wake tutoke katika uteka. Naye ametuagiza wale waliotuchukua mateka, na sisi lazima tuwachukue mateka hao katika jina la Yesu. Na kama adui zetu tutawachukua mateka, maana ni kwamba tutawatiisha chini ya miguu ya Kristo. Hakutakuwa na upinzani tena utakaoonekana juu ya kanisa la Mungu, maana wale waliokuwa wametuchukua mateka tumewachukua mateka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale ambapo tumejitambua na tumeufahamu huo ukweli. Mungu atastawi katika maisha ya mtu ambaye hayuko usingizini. Mungu atembei na mtu aliyelala. Mungu atembei na mtu aliye usingizini. Lazima mtu huyo afufuke. Mungu si Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu wa walio hai. Lazima mtu huyo afufuke katika wafu. Lazima mtu huyo afufuke katika wafu, atoke ili Kristo aangaze katika maisha ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tumechukuliwa mateka, ndio maana sisi hatujitambui. Watu wengine wanatuona kwamba watu wale sivyo walivyo, sivyo tunavyowajua, sivyo tunavyowajua, kuna shida pale, tukawaombee watu wale. Kumbe sisi tumechukuliwa mateka na tujitambui, tumelala usingizi. Unajua mtu akilala usingizi hata akiamka anashangaa, hey, kumbe tayari ni mchana, mimi nilikuwa nafikiria ni asubuhi. Mtu akiamka usingizini mchana wa saa 8 anaweza kukusalimia habari ya asubuhi. Kweli si kweli? Yeye anajua saa ngapi? Kumbe mchana. Alikuwa usingizini, hajui kinachoendelea. Ndivyo usingizi wa kiroho pia unavyokuwa. Amka wewe usinziae, amka wewe usinziae, fufuka katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kristo atatuangaza. Kristo ataliangaza kanisa lake. Utukufu wake utakuja juu yetu. Na yeye anasema mataifa watatujilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza nini katika somo hili?
Mahali pale uliposimama, simama. Roho wa Bwana amesema nasi, kuna uteka upo. Inaweza kuwa ametekwa mtu mmoja mmoja, baadaye tukajikuta kumbe ni kanisa lote tumetekwa. Usingizi umeingia, tumeruhusu usingizi, tumetekwa. Adui ameliteka kanisa, adui ameiteka nafsi yako, na si wewe, si wewe, lakini aliyekuchukua mateka anakutumikisha. Umeanza kuona mambo yaliyo tofauti, huna nguvu tena za kiroho, umechukuliwa mateka, huwezi tena kuomba. Ile bidii ya mwanzo haiko, ule upendo wa kwanza uliokuwa nao wa Kristo hauko. Unajitahidi kurejesha, hamna kitu, umechukuliwa mateka. Tunahitaji kukombolewa, tunahitaji ukombozi, tunahitaji kutolewa katika uteka wa kiroho ulio juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji maombi, maombi kabisa ya kumwambia Mungu akutoe katika uteka, akutoe katika hali ulio nayo. Unatakiwa kuchukia, ujichukie nafsi yako. Wewe kama mwanafunzi wa Yesu ambaye unatakiwa kujikana, hamna tena kujikana, hakuna tena kuzaa matunda, hakuna tena kumfuata Yesu, hakuna tena kutii. Kila kitu kimeparaganyika. Lazima ujue kwamba umetoka katika wanafunzi wa Yesu. Sasa unaishi katika mazoea, na mazoea ni mabaya. Mazoea yatatupeleka mahali pabaya. Lakini siku ya leo njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana, umenifundisha kwamba upo uwezekano wa wanafunzi kulala usingizi, wanafunzi kuchukuliwa mateka. Upo uwezekano kama jinsi ambavyo wanafunzi wako mwenyewe walilala, mimi nami Bwana nimelala tena nimechukuliwa mateka. Lakini siku ya leo umesema nami Bwana, nimechukia kwamba nimechukuliwa mateka, nimechukia kwamba nipo usingizini. Huu usingizi siutaki, hii kuchukuliwa mateka sitaki, lakini mimi nataka siku ya leo niweze kufufuka katika wafu. Nataka siku ya leo Bwana uanze kuangaza katika maisha yangu. Siku ya leo nibadilike kabisa, nuru yako iwe juu yangu. Siku ya leo Bwana unibadilishe, nianze kuangaza, kwa sababu wewe ulio nuru umekuja maishani mwangu. Utukufu wako unizukie. Haijalishi dunia imefunikwa na giza kiasi gani, haijalishi, lakini Bwana nataka wewe unizukie na utukufu wako uonekane juu yangu, maana umenizukia, unaniangazia kwa msaada wako, si kwa uwezo wangu, lakini kwa neno lako. Na ndio maana leo umesema nami katika hili. Njoo mbele za Bwana, omba, omba, omba. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifanya katika maisha yako. Ndio maana unaona kila kitu hakiendi, umechukuliwa mateka. Mambo yote ni kama yanakwama, maisha ni kama yamekuwa magumu, umechukuliwa mateka, umechukuliwa mateka. Lakini fufuka siku ya leo,